Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Naitwa Lwatan Junior. Brother,
Yeah, brother.
mambo vipi ndugu yangu? It's been a long time.
Been a long time bro, lakini kila kitu kiko sawa kabisa.
Nashukuru sana kukuona upo salama, unajua eh? You understand ninachomaanisha pia.
Elewa, elewa.
Nimeshtushwa sana, nisizungumze kwa sababu tuko live, nizungumze kwa vile ambavyo mimi kama mwanadamu.
Hiyo ndio.
Nimeshushwa sana baada ya kuiona link ya wimbo wako Nahamia Weusi. Unajua nilitaka like ni nini hasa ambacho kimetokea hapa, lakini kwanza kwa maudhui ya nje kabla hatujaingia ndani, Nahamia Weusi ya the MC na nini nataka kusema?
Ambacho nilikuwa nataka kufanya kwanza ni kutumia title itakayofanya kila mtu atake kushawishiwa au kushawishika kujua message ambacho kiko ndani.
Yeah.
Ushaelewa? Watu wa habari wamekuwa na style fulani, anaweza kuuliza, oya, yule manzi umetembea naye, afu ukisema nilikutana naye mara moja Kariakoo, ataweka umetembea naye, afu ataweka slash nilikutana naye mara moja. Ushaelewa? Kwa hiyo unajua hii nilikutana naye mara moja inahusika na kutembea naye, lakini ukiingia ndo utajua the whole content ambayo wameijadili.
Yeah.
Kwa hata mimi niliweka title ambayo itamshawishi mtu kuingia kwenye content na kujua nini kilicho. Ushaelewa? Na concept ambayo iko ndani sidhani kama ina utofauti ambacho nimekiweka kwenye kichwa cha habari, hata kama hakina uhalisia, lakini maanake ni kitu ambacho kinaweza kikatokea.
Yeah.
Sio, ushaelewa? Na kinaweza kikatokea kwa namna ipi? Kinaweza kikatokea kwa namna ya kuwa sio kitu kibaya. Yaani watu wasitafsiri kwamba mfano mimi nikisema naungana na wale liwe ni jambo baya au iwe ni dhambi. Si ushaelewa eh? Yaani watu wasitafsiri kwamba hiyo inaweza kuwa dhambi, hiyo inaweza kuwa dhambi kwa sababu we are all doing the same stuff. Wana rap and I rap, wote tupo kwenye stream hiyo ya muziki wa rap. Kwa hiyo leo nikisema tunaenda kuungana na wale jamaa, watu wasitafsiri hii ni dhambi. Na ndio maana mimi humo ndani nimewaambia kuwa ukiachana na kuchallengeana, kuna mstari humo nimesema nini za muziki zisitujengee chuki. Si ushaelewa? Yaani maana yangu ni kuwa hizi zinatokea, lakini tafsiri ambayo nakutana nayo huko nje ndio huwa inani drag mimi kwenye mazingira magumu sana ya kutafsiri ni namna gani watu wanachukulia ambacho kinaendelea.
Yeah.
Na hiyo imeniumiza kichwa mara nyingi, mpaka mwisho wa siku nikasema no, sitaki kuiacha, inatakiwa ni clear, watu waelewe ambacho kinajiri. Kwa kesho mtu atakayenikuta njiani akiniambia oya P vipi, poa, au anajua kabisa P nimeshajua lengo ama dhumuni lake kwa ambacho kinatokea. Sababu mwingine anaweza akajua lengo lako ni kwa jamaa nawachukia, jamaa siwapendi, jamaa na nao, si ushaelewa eh? Kwa hiyo mimi nilitaka hii air kwa namna hiyo.
Yeah. Okay, sasa unajua kuna picha imetokea hapo na like mbona kama Mawenge amesanda, kwa sababu hakuna msanii wa weusi aliosema nahamia Kikosi Kazi au nahamia Tamaduni.
Ndio.
Hilo wewe wakati unaandika hizi bars ulikuwa umeliweka kwenye position gani? Hicho tu, yani hilo eneo ulikuwa umeliweka wapi wakati unachora?
Unakumbuka mimi niliwahi kuwa na utofauti na Nikki. Na yes, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikivisisitiza sana nikiwa kwenye media, nilikuwa naweka wazi kabisa kwamba hili jambo nikiona linaelekea personal, I'll be the one to pull back.
Yeah, of course, yeah, nakumbuka.
Ushaelewa? Yaani nikasema kama itaenda personal, itafikia level ile kwamba oh, mwanangu mimi sikubali nikikukamata sijui ni nini, unajua wanangu wakija kufuata mtaani kwako, kama itafikia level hiyo, mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kusema jamani, basi mimi nimeachana na ambacho kinatokea, naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hata kwa hii pia ilivyokuwa inaelekea, nilikuwa naiona inaelekea to the same stuff ambayo kule pia nilitamka hadharani kuwa ikitokea hivyo nitaachana nayo, na imetokea.
wale kwa nini hivyo yani? Yeah. Unanipata?
Sorry kidogo naona mimi ndo nilicheza kidogo hapa, lakini tuko sawa, sio?
Okay, ya, tunaweza tukafanya kitu tukaongea vizuri hapo eh?
Yeah, sawa. Kuna jambo moja sasa nahitaji tuliweke sawa, kwa sababu tayari umenieleza kwamba wewe ni mtu ambaye huwa unaangalia, una kama jicho la mwewe. Ukiona jambo linaelekea pazuri au pabaya, unatoa tahadhari mapema ili isije ikawa too personal kwenye haya maswala. Kikosi Kazi kuna mtu umemtumia ngoma pale kumshiriki, yani kumpa tu labda Asma Mponda, Nikimbishi, hata mwanao Zaid, ushamtumia yeyote kusikiliza hii kazi kabla mimi sijaisikia au watu wote nje?
Kwao nimeishare kwao kama ambavyo nimeshare tu kwa watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku sihitaji ushauri. Hili ni jambo ambalo niliamua mwenyewe. Kwa mwisho wa siku sihitaji ushauri wala sihitaji mtu aninyoshee namna, sielewa eh.
Yeah.
Hili ni jambo ambalo niliamua mwenyewe na nikaamini kabisa ya kitu ambacho mimi nahitaji. Wamekutana nayo kama walivyokutana nayo watu wengine. Ina maana watu wataangalia sasa, wanaichukulia kwa engo, wanaichukulia kwa engo.
Yeah.
Anaweza akasema mwanangu ulichokifanya mimi bwana nimekukataa. Na mwingine anaweza kusema mwanangu ulichokifanya hata mimi nilikuwa nakifikiria, kwa sababu hatuwezi tukawa wote kama mmoja.
Yeah.
Mwisho kwa hiyo wapo bali wapo watakaokataa, lakini nilifanya kwa maamuzi yangu binafsi.
Yeah.
Ndio maana mstari wa 4 tu kwenye ule wimbo nilisema haya maamuzi yaheshimiwe. Kwa kila jibu lipo kwenye mziki ule.
Ikitokea kumetokea msanii wa Kikosi Kazi kakudisi, itakuwa ndio mwisho wa yeye kufanya kazi na jamaa? Yaani ikitokea kama msanii mmoja pale Kikosi Kazi au jamaa wamekudisi like hiyo, mbona kama umetuangusha, step hatua ya P the MC baada ya hilo tukio itakuwa ni nini?
Kwanza moja pia kati ya vitu ambavyo mimi navifanya sasa hivi ama navizingatia ni kuhakikisha sitengenezwi ama sidhaniwi na watu kuwa mimi nimekuwa tayari msanii wa hivyo. Unajua mimi image yangu haikuwaga msanii wa hivyo. Yaani pia sio msanii wa shari, sio msanii wa kila siku kupenda mabato, kupenda, wala sikuwaga hivyo. Kwa hiyo napoona mtu ananivuta sasa hivi kwenye hizi batobato, kwenye hizi za kutupiana tupiana maneno kwenye muziki, wakati mwingine naona kama ananichelewesha na mambo yangu. Naona da, mbona sasa target zangu hata zikuwa huku, yani huyu sasa ananichelewesha na mambo yangu. Na ndio maana nimeona ni clear vitu viende sawa ili mimi nipate nafasi ya kuendelea na mambo yangu. Kwa hiyo maana yangu ni kuwa hata Weusi pamoja na kuwa nimewaambia hivi, wala siwalazimishi wapokee ambacho nimekiongea. Wao wanaweza bado mwanangu wewe, wanaruhusiwa, yani huo ni uhuru wao. As long as mimi nilifanya kwa ajili ya kumalizana na ambacho nilikuwa nakiweka pembeni, then naendelea na mambo yangu, kwa sababu nachorekodi, navyoishi, navyofanyaje havijawahi kuwategemea, wala wasije wakajua kuna kitu nitategemea kule, no way. Isipokuwa nilichotaka tu utu kati yetu uwepo na maisha mengine yakiwa yanaendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Inatokea na mjoin nikiwa pili time hapa pap. Alafu Niki kama msemaji wa Weusi anasema kwamba tumeiona kazi na nimekaa kikao na timu ya Weusi, tumekubali kwa moyo mkunjufu P the MC I join Weusi. Reaction yako itakuwa ni nini kama inatokea hiyo?
Wala haiwezi kuwa kitu negative, wala haiwezi kuwa maamuzi negative hata kidogo. Nitakachowaambia labda ni kwamba tunataka mimi join huko, sawa, imekubalika, lakini pengine nilikuwa na nini tunasema, nimejilimit sehemu hii na hii na hii, kuna sehemu ambako niko committed, sawa, nawezaje kupaeka sawa endelee kufanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo wanaweza kusema kwa sababu uko committed na sehemu fulani basi haitawezekana. Kwa sababu uko committed tunaweza tukafanya hivi ikakurelease na tukaendelea na process zingine. Kwa hiyo ni just benefits za kuona mimi, je, nikiungana nao kuna faida nitapata? Sio tu tuungane ili tuishe watu. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo naweza nikaingia.
Okay.
Faida yake inakuwa nini? Faida yake hapa kitu na hichi na hicho, utaratibu wetu ni huu na huu na huu na huu na huu. Are you comfortable na hicho kitu? Yeah, I'm comfortable.
Tuingie mchongo. Inawezekana tu.
Sawa sawa. Bana, naifanya hii interview lakini kama naongea sana na P the MC Mawenge, nakupa nafasi pia mwanangu ambaye amenijoin jamii hapa, unaweza ukaandika swali alafu nikamuuliza P katika dakika chache za mwisho tulizobakiza. P the MC, sasa hivi game yako unaiendeshaje? Kwa sababu umeshatueleza kwenye kundi wewe ni mtu aina gani, una maamuzi yako binafsi na nini na nini na nini. Unaendeshaje game yako? Uko na management mbali na kikosi kazi? Na kama pana mtu anataka kujoin kusimamia, ipoje hiyo?
Na kiukweli mpaka sasa nafanya vitu mwenyewe, yani mpaka hivi tunavyoongea na wewe, lakini imeshatokea tayari management ambayo inataka kufanya kazi na mimi, na hivi tunavyoongea Jumatatu natakiwa niende nikawape majibu ya namna ambavyo nimetafsiri mkataba wa management yao kwangu, ili tukubaliane kwa nimevipitisha ambavyo nimevipinga, then tukifikia kwenye mstari mmoja, manake from Jumatatu pengine naweza nikawa rasmi under management. Lakini kwa hayo, kama kuna watu wanataka kufanya kazi, naweza pia nikawazingatia. Inawezekana mkataba wa hawa huku ukawa mgumu kuliko hao watakao kuja sasa hivi, si ushaelewa? Kwa kama kuna mtu anasema bwana, mazingira yangu, mkataba wangu ndio huo hapo, na nikaona uko vizuri, unanisatisfy mimi, basi naweza nikaendelea kufanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo management ipo tayari ambayo tayari imeni approach, bado sijaanza nayo rasmi, lakini sizuii watu wengine pia kutokea kutaka kufanya kazi na mimi vile vile.
Nice. Bane, kuna watu wengi sana nadhani wamejiconfuse, ila sio mbaya mimi nikiweka sawa, maana si swali. Kuna watu wamechelewa wamekujoin. Kuna watu walikuwa wanahisi labda P the MC ameondoka kikosi kazi. Niwaambie tu kwamba P the MC hajaondoka kikosi kazi, bado yupo, na hiyo ni idea ambayo ameifanya na kaeleza mambo mengi sana. Ninalazimika kuibakisha hii interview ili kama kuna mtu alichelewa apate kuiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii interview yote. Na kuna kitu nimekiona hapa.
Ndio.
Kuna mtu ameuliza hivi, JR, kitendo cha P the MC nani Weusi kuto kujibu diss za kikosi kazi huwa inawakata?
Aha, kwanza anatakiwa ajue kuwa sisi ndo tulijibu. Yaani huyo mtu atakuwa watu wana misunderstand hii kitu. Kilichotokea ni kuwa sisi tulifeel tumekuwa tumeshambuliwa, then tukajibu. Sasa hamna mtu anajibu ajibu baada ya jibu.
Yeah.
Yaani maana yake mchongo pia umeishia hapo. Sasa mchongo kuishia pale, unajua mtu anayekutana na swala kama hilo anakubaliana nalo ama analipokea kwa namna lilivyo. Kuna mwingine anaweza akawa anataka iendelee, alafu kuna mwingine anaweza akawa anataka mfanye mambo mengine, sasa ishapita hiyo, sio? Ushaelewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes. Sasa unakuta kila unapokutana na watu wanaonesha kabisa wapo kwenye picha ya kutaka hilo swala liendelee. Mwisho wa siku unaanza kujiuliza, kwani sisi tupo kwenye industry kwa ajili ya kupambana au tupo kwa ajili ya kufurahisha mashabiki? Sasa pale inategemea na akili ya kila mtu. Kuna mtu amelichukua hilo na yuko tayari kuendelea kulumbana miaka yote, ni maamuzi yake. Kuna sisi ambao hatutaki kulumbana kila siku, malumbano yameisha, tuendelee na shughuli zingine. Tumechagua njia hiyo. Kwa hiyo kila mtu anatafsiri kulingana na ambacho anakiona na ingiliani kwenye uhuru wa vitu hivyo. Ushaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku benefits ni kwa kila mtu na namna yake.
Sawa sawa.
Wewe unaona hiyo inakufaidisha, it's okay. Endelea kupingana ama kushindana ama kudisiana. Mimi nikiona haijaninufaisha naachana nayo, naendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Bana.